Tamfunga paka kengere ndio swali ambalo bado linabaki katika vinywa vya mashabiki wa mpira wa miguu kunako Ligi Kuu Soka Tanzania Bara. Ni Young Africans ambao wameshuka dimbani akiwa katika ardhi ya ugenini akikaribishwa na Singida Black Stars na ameweza kuondoka na ushindi. Ushindi ndo ule ule bao 1-0 na kuondoka na alama tatu muhimu katika huo mchezo. Kubwa zaidi kaondoka na clean sheet. Ni mchezo wa 8 kwa upande wa Young Africans kunako Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, na rasmi Young Africans amemshusha Singida Black Stars pale kileleni na Yanga amekaa pale, kama ambavyo Ali Shabani Kamwe, afisa habari wa Young Africans, mara nyingi zaidi amekuwa akizungumza kwamba wao ndo wanastahili kuwepo pale kileleni. Ndo kitu ambacho kimedhihirishwa moja kati ya performance ambayo imeshuhudiwa leo kwa Yanga, na wameweza kuondoka na ushindi wa goli la Pacome Zouzoua ambalo limedumu hadi dakika 90 za mchezo ambao Singida Black Stars wamepata nafasi, lakini kwa nafasi yao wameshindwa kuweza kuzitumia. Hivyo ubora wa Yanga, kuna watu wengi wanaujaji sana sasa hivi, lakini Yanga wenyewe wanachokidai hadi sasa na kocha Miguel Gamondi kwa muda mrefu amekizungumza, kinachotazamwa kwa sasa ni kuhakikisha kwamba wanaondoka na alama tatu muhimu katika michezo yote ambayo wanacheza. Haijalishi itakuwa ni ushindi mwembamba au ushindi mnono, lakini kwao kikubwa wanachokizingatia ni alama tatu muhimu katika huo mchezo. Singida Black Stars kutokana na ubora wake ulikuwa bado haujapoteza mchezo hata mmoja, ilitazamiwa inaweza ikafanya chochote kitu kuweza kumzuia Young Africans, lakini mambo yamekuwa tofauti na Singida Black Stars na wao wameshindwa kumzuia Young Africans. Nani atamfunga paka kengere? Ndio swali ambalo bado tunabaki nalo. Huenda Yanga wanaambiwa bado timu yao inacheza haina ubora, lakini bado wanaondoka na ushindi, lakini kubwa zaidi wanaondoka na clean sheet katika michezo yote 8 ya Ligi Kuu Soka Tanzania Bara. Umezishuhudia dakika 90 za mchezo, tujuze maoni yako, lakini kubwa zaidi usiache kusubscribe katika YouTube channel yetu ya Mtanange TV kama bado haujaweza kufanya hivyo, ili uendelee kujipatia taarifa zetu mbalimbali kwa uharaka zaidi. Asante ambaye tayari wewe ni mwanafamilia bora wa Mtanange TV ambaye umekwisha kusubscribe katika YouTube channel yetu ya Mtanange TV.